Ladies and gentlemen, this is Street Plasha BILLS AFRICA TV. Uko na Mejom Sevala Bisho mwenye roho mbaya. Ni weekend nyingine na pini lazima zibandikwe kwenye ubao wa matangazo. Tunasema bunduki haiui mtu ila mtu anaua mtu. Welcome. Leo niko na
Yule boy Tag B.
hivi, ilikuwaje mpaka ukajigundua una kipaji cha mziki?
Unajua bwana, kama ilivyo kawaida asili huwa haijifichi, umeona? Nilivyokuwa tu nikawa naona na kitu kama hicho, na mziki unanidai mambo mengi sana, umeona?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nahitaji kujua kwa nini umeamua kufanya mziki na sio kufanya mambo mengine.
Unajua kitu ukikipenda nacho kinakupenda. Kwa mimi niliupenda mziki toka niko mdogo sana. Kawaida kitu unavyozidi kukipenda nayo kinakupenda na kinakupelekea uzidi kukifanya na kukifanya na kukifuatilia zaidi, umeona iko.
Great papa. Unaweza ukatupa historia kidogo ya mziki wako? Tunataka kujua kwamba ulianza mziki mwaka gani, ilikuwaje, vitu kama hivyo.
Mziki kiufupi nimeanza muda mrefu sana toka niko primary, mimi naimba imba wana, unajua una kipaji una nini, ila mziki in serious, yani kufanya kweli kuingia studio. Kama nakumbuka mara yangu ya kwanza kuingia studio ilikuwa 2020 hivi. Ndio mara ya kwanza kuingia studio kufanya mziki kama mziki serious.
Yeah, alikuwa producer gani na ilikuwa studio gani?
Producer alikuwa producer Kizwani, studio iko maeneo ya Manzese pale hivi, Manzese ya.
Okay, watu wanachukulia mziki kama game fulani hivi ya kibisho, game nyepesi, game line line. Unaweza ukawaambia nini mashabiki kuhusu haso na changamoto za mziki na vitu ambavyo wanamziki wachanga mnapitia?
Mziki kama mziki kwa tasnia sasa hivi teknolojia imeongezeka sana, umeona. Mziki sio kama ni ubisho, mziki sio kama ni uhuni. Mziki kama mziki, mziki ni kazi, na mziki kama ni kazi, na kazi yote huwa ina changamoto nyingi. So kuna changamoto nyingi katika mziki. Kikubwa ukiamini unachokifanya, unakipigania, hivyo unafika unapopataka, lakini hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Changamoto ni nyingi. Mziki sio ubisho kama wanavyosema, mziki sio kama kuuza sura. Mziki ni kazi na watu wanafanya kazi kama ilivyotakiwa.
Ushawahi kufikiria kuacha mziki kutokana na changamoto ambazo umeziface?
Yeah, ishaitokea kitu kama hicho, unaona, katika maisha ya kawaida kukata tamaa au kustop kufanya kitu kwa sababu ya changamoto huwa inamtokea kila binadamu, umeona.
Ilikuwaje?
Changamoto kubwa ambayo ilinikuta mpaka nikasema mziki na mimi ni basi, yani nakumbuka ilikuwa kama mwaka 2020 hivi, kipindi ambacho naingia studio kwa mara ya kwanza. Umeona, nishaipata meneja ambaye alikuwa ni kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Alikuwa ananisaidia visenti vidogo vidogo vya kuingia studio na nini. Yeah. Nakumbuka hiyo siku tuliingia studio. Umeona, tumeingia studio pale studio tukakuta wana hivi, umeona. Sasa kila beat ninao play yani pita hivi na pita tofauti, wananikana, wana huyo dogo hajui, anasumbua tu nini, kila anachokifanya anaona nini tofauti, mpaka yule manager yani akachukia, umeona, kuchukia yani akanikataa kabisa pale, wana walinizodoa kinoma yani, umeona, zodoa sana. Basi nikatoka pale yani na uchungu, nikasema mimi mziki basi huenda kweli siwezi, umeona, ni hivyo.
Kuna kasumba inaendelea kwamba watu wanajiuliza inakuwaje game ya Bongo Flava inapasuka inachanika like that, lakini hip hop imekuwa kama imelala. Hatuwaoni kwenye trend kubwa za Afrika charts, awards, pia kupanda hata kwenye stage kubwa za Afrika na nje ya Afrika. Tatizo ni nini?
Okay, naweza nikasema changamoto kubwa ya game ya hip hop kuwa chini sana. Tatizo kubwa ni management. Unajua watu wengi wanaamini sana hip hop ni mziki wa chini na haufahamiki sehemu zote. Kwa wale mameneja ambao wanaamini kuwadhamini wasanii, kwenda kumdhamini mtu wa hip hop ni kitu kigumu sana, yani ni kitu kigumu sana. Sababu wanaamini Bongo Flava inatembea sana Tanzania na Afrika na nchi nyingi sana kwa ujumla. Kwa nahisi ni masuala ya management kuamini kinachofanyika kwenye hip hop ndio changamoto kubwa sana kwenye.
True that. Na wewe una uongozi?
Hapana, sina uongozi wowote, but kama inatokea na uhitaji huo, kwa kama inatokea wakati wowote ule, basi tunakaa chini tunazungumza, tutafanya mambo mengi na uhitaji sana wa kupata management hivyo.
Target zako ni zipi kwenye game ya Bongo Flava, nikimaanisha hip hop ambao ndo umejicategorize kama rapper commercial?
Oh, target katika mziki wa hip hop kwa upande wangu na target kubwa sana na target kubwa. Nahisi hip hop inadai vitu vingi, na mpango au na nia au na ndoto ya kuipigania hip hop ikifikisha mbali zaidi tofauti na hapa ilipo. Ina maana ifike mahali hip hop inaheshimika nchini hapa na nchi nyingine kwa ujumla kama ilivyo ada hivyo.
Yeye ni msanii gani wa hip hop nikikupa ufanye naye collabo unahisi utaua sana na goma litalipuka?
Kufupi mimi ni mtu ambaye napenda mziki. So mtu yoyote yule ambaye anafanya mziki mzuri naamini kwamba tunaweza tukafanya kazi, sababu kazi nzuri ndo huwa inampeleka mtu mbali, inamtambulisha kwenye jamii. Kwa msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri, mimi natamani kufanya naye kazi.
Speaking of Tunapari, imekuwa goma kubwa ambalo linasumbua sasa hivi kwa maana ya kwamba kwenye radios, lakini pia hata baadhi ya TV, na tumeona kwenye malibrary, kwenye magari, lakini pia hata bajaji limekuwa likipasuka na watu wanazimika kinoma noma. Idea ilitokea wapi, lakini pia ulifanya studio gani na producer ni nani?
Idea ya Tunapali tuliipata make hiyo ngoma nimefanya na mwanangu mmoja hivi anaitwa Timkali. Tulikuwa kwenye party ya mwenetu, umeona, katika hali ya kufurahia furahia, basi kutokana na furaha furaha ilozidi, basi pale pale unajua msanii au mtu yoyote ambaye ana kitu, anapopata kitu huwa hapo hapo anakifanyia kazi. Basi tulipata idea, tukaweka ushirikiano pale, basi siku zikapita chache nini, chemistry ikakaa kwenye ubora wake, tukaingia studio, basi kitu tukakilipua kama kilivyokuwa. Umeona, tunashukuru watu wameipokea vizuri. Studio tuliofanyia ni pale Magomeni hospitali. Kuna studio ya mwenetu sana, ni producer Kizwan. Umeona, ndo alisimamia hilo chuma mpaka limekamilika. Namshukuru Mungu linafanya vizuri.
Kwenye goma lako la Tunapari kuna mstari ambao una trend, watu wanaupenda sana. Nilitamani kujua ilikuwaje mpaka ukaandika mstari huu. Nitanukuu, ulisema kwamba kila siku sisi tunapari, hatunaga shida na wanangu. Bwana, kama una chuki pita mbali, kama vipi upate ofa ya Savana. Ilikuwaje ukaandika mstari huu?
Da, ni mtihani sana, ni kipengele afu ni stori ndefu. Hiyo mistari yani ilisababisha hadi nilikula nusu ya hela ada ya chuo. Umeona?
Yeah.
Kutokana na idea ilinikuta niko sehemu fulani ya burudani. Umeona? Kwa kutokana na burudani tulizokuwa tunazifanya, basi hiyo idea ikapatikana pale pale. Kila siku sisi tunapali, hatunaga shida na wanangu bwana, kama una chuki pita mbali, kama vipi pate ofa Savana. Oya, Savana ziliagizwa, yani hapo kulichafuka sio poa. Huwezi amini nilikata nusu ya hela ada kutokana tu na hiyo chorus yani.
Balaa sio dogo. Ni changamoto gani nyingine uliipitia ukitoa hiyo ya kula ada mzee?
Changamoto nyingine labda aliopitia kutoa hiyo ya kula ada, hakuna chochote, hakuna.
Tunafunga mlango wa kwanza kibisho. Wa pili na pindi ni Street Pleasure BILLS Africa. Hiyo mzee wangu, mlango wa pili unahusisha maswali matano ya chemsha bongo. Nataka nijue ubongo wako uko chap kiasi gani, alafu tuchanike ama nini. Swali la kwanza ni kuna namba nitazihesabu afu utaniambia ni namba gani nimeiruka. Sawa. 1 2 3 5 6 7 8 9 10.
4
Big time. Hivi Christmas ina S ngapi?
3
Oh yeah. Ba mdogo kwa Kiingereza anaitwaje?
Young Father
Oh, 100,000 ina sifuri ngapi?
kama 5 hivi.
Big time. Nikitaka unihesabie kwa Kiingereza, nitatamka maneno haya kwa Kiswahili afu utanihesabia kwa Kiingereza mpaka 5. Mimi nitatamka 1 2 1, alafu unaendelea kwamba 2 3 1. Nataka unihesabie kwa Kiingereza
Okay. 2 3 1
mpaka 5.
2 3 1 2 3 1 2 3 1.
No, yani namaanisha uende Nimeanza 1 2 1, nakuja 2 3 2. Twende.
3 2 1.
Tuanze sasa 1 2 1.
1 2 1 3, oh my god.
Basi hapo amefeli, tunaingia mlango wa tatu, kibishi. Salute. Huu ndo ule mlango ambao unapendwa na kila mtu kwenye status na TikTok zenu. Ye mzee wangu, mlango unahusu maswali matano pia kuhusu maisha yako. Hivi ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya na ukiwazaga unajicheka sana?
Da, nishai vuka road hivi yani bila kucheki kushoto wala kulia, ni kisa tu mapenzi yani.
Unaweza ukatuambia kwanza una mahusiano, maana wasanii mnalukaga.
Mahusiano bro ni kitu ambacho sikiangalii sana, sababu unajua katika ulimwengu wa sasa hivi ni rahisi sana mtu kuachana na kitu ambacho anakipenda sababu ya pesa, ila ni ngumu sana kuachana na kitu anacho no. Kwa sababu kwa tasnia sasa hivi au dunia sasa hivi ni rahisi sana mtu kuacha kitu akipendacho sababu ya pesa, ila ni ngumu sana kuacha pesa kwa sababu ya kitu akipendacho. Na sio kwamba labda nashindwa kuwa na mpenzi au nashindwa labda kuwa na mpenzi kwa sababu ya pesa, hapana. Mimi ni mtu ambaye nimejaliwa talent moja yani. Naweza endwa hata mademu zaidi ya 200 kwa wakati mmoja yani. Ile imefika night, oh, good night afu naisendi kwa wote yani, pia imewafikia na kila mtu anajua hapa mimi napendwa peke yangu, kumbe wapo 200. Umeona?
Balaa.
Iko hivyo.
Oye, masnitch wana nafasi gani kwenye maisha yako?
Da, masnichi wana nafasi kubwa sana sababu ndo ananipaga nguvu. Unaona, kuna mtu unakuta unamwambia kitu anakupa shalap sana kwamba labda huu niga kanikubali, kumbe ni unafiki. Kwa pale ananipush kiasi kikubwa ajui tu yani.
Hivi ni kauli gani ushaambiwaga na ex wako mpaka leo inakukumbuka na inakuumiza sana akili na inakupa nguvu ya kupambana?
Da, alishainiambia kitu kimoja ambacho kinaniuma mpaka leo. Umeona? Alishanichiti. Bado akaja akanambia mimi nimekuchiti lakini nakupenda na sitamani nikupoteze. Umeona? Sasa kitu ambacho nimeshindwa kukisahau, issue ikaja ni kipengele sana sababu mi simpagi mtu nafasi sana, mtu ambaye ameniumiza kwenye moyo wangu. Sawa amenichiti na bado ananiambia ananipenda. Ni kitu ambacho nimeshindwa kukivumilia. Umeona, na mpaka kesho nakikumbuka kinaniumiza sana kwenye kichwa changu. Umeona, iko hivyo mami.
Ni pisi gani star anayesumbua yuko kwenye trend ambaye unatamani sana kuingia naye kwenye mahusiano?
Kwa upande wa star ambaye namkubali kinyama, ambaye nikipata shavu aiseni nitajisije sijui, ni Hamisa Mobetto, sababu mimi napenda demo fulani hivi nyama nyama nyingi, mixer, mambo mengi ndo napendaga. Kwa hiyo nikipoa kwa Hamisa Mobetto aiseni bonge la shavu sana kwa upande wangu.
Sio swala dogo wazee wangu. Sasa wadada na masela wanaisikia ngoma alafu hawaelewi nani aloimba na waamini kama ni wewe. Nataka uwaonyeshe, uwanyooshe, mwagika, teleza, jambo lipasuke.
Ni jambo dogo sana. Si kila siku sisi tunabali, hatunaga shida na wanangu bwana, kama unachokipita mbali, kama vipi pate over savana. Waiter, waiter, leta savana. Waiter, waiter, leta banana. E bwana, basi kama utani tukapanga pali na wanangu, geto hatulali bora tukakeshe kabu. Shida nini tushachoka haya magazabu, tunamwagilia moyo. Mzuko kipanda mimi navua nguo leo, nimeshajipanga siondoki bule hum. Ona toto kali wanafagilia, fulu kiyoyozi tunakanyagia, tunakanyagia, tunakiwasha, wetaleta bia, tumeshawaka. Si sinywi chochote nipe Hennessy, nilete na mjani. Hey maniga, nimepiga kitu cha Arusha, kila time kinikuta mimi nacheka cheka, madem kibao katikati wanatetemesha viuno yani.
Yeah. Nafunga bango kwa kubandika pini kwenye ubao wa matangazo, na pini ni moja tu mzee wangu, mwenye kilanga apewi pole. Hii ni bango la wenye roho mbaya, anaitwa Jom Sevala Bisho mwenye roho mbaya. Unaweza ukatupata Instagram kama BillsAfrica_TZ, lakini pia unaweza ukatupata YouTube kama BILLS AFRICA TV, TikTok kama BILLS AFRICA TV. Unyama uendelee.
Na mimi unaweza kanipata Instagram kama Joms_tz, yani JOMCY_tz. Ha, washaelewa na lazima tufunge. Shout out to maniga man behind the camera, director Clint Clinton, Papa Midevu, lakini pia DX Mr Light, ya already know.